Would have managed everything. Lakini sasa for you ambaye unajiita kwamba uko juu, hata manager hauna. Shakibu was very busy, anakubeba mgongoni, mnataka mpaka kuanguka. You're acting childish in front of everyone in the room. In front of everyone in the room you're acting childish. Yani ndio maana hapo Zari we mwenyewe mimi nilikuwa alafu kwanza mimi nilikuwa nakuchukulia, yani nilikuwa nakuchukulia Zari kwamba wewe ni mtu smart, yani wewe ni mtu ambaye mimi mwenyewe unajua kwa nini Zari mimi nilikuwa nampenda? Nilikuwa nampenda Zari kwa sababu nilikuwa najua kwamba ni mtu ambaye atakuwa advice. Sawa, na ni mtu ambaye pia ni single mother kama mimi. Kwa hiyo I was looking up to for her, yani kuona kwamba whatever she's doing, I thought she was successful. Me, I thought Zari was successful, but she's not successful. She's in the middle. I don't care about what she has. So I don't care about what you have.
Seriously? Who is this? Oh.
Okay, toilet. Yeah, that's right. I don't care about what you have, okay? But don't come here and brag. Don't come here and brag, I'm a billionaire. This is why you fell out with Fantana. Mimi, because I loved you, Zari, I don't know Fantana or Fantana or whatever. Lakini nilimchukia Fantana as if amenikoroga mimi. Lakini kumbe Fantana anachokiongea ni kizuri. Fantana alimuona kwamba you're a very selfish person. You're a very selfish person. You understand? So I'm now starting to believe that whatever Fantana was doing,
But wait, where I don't know this. Anyway, you go to bed, but that is my fault.
I don't. Well, you're talking as if you know Zari's manager. Zari doesn't have a manager. The me have not brought Zari today. It's not the first time. But a manager, anyone can be a manager. Mi naweza nikaamka asubuhi hapa nikasema leo wewe ni manager wangu.
Yeah, pharmacy.
Shakibu ni manager. Mimi nimemleta Shakibu UK, ni manager na visa yake na work permit yake ni kama manager. Ni manager, mimi namjua Shakibu kama manager. Umeona? Lakini meneja kuwa meneja kama bwana wako ni meneja, hawezi hivi. Mnajua Shakibu hawezi kumwambia Zari chochote.
Shit out all the fat.
Shakibu hawezi kumwambia Zari chochote.
Yes.
Yaani Zari,
I feel so
Fantana anaingilia na vipi? Fantana ni kwamba yeye kila alichokiona kuhusiana na Zari kwamba Zari is fake. Zari is really fake. That is what Fantana was saying. Mimi nilikuwa sija, yani kwa sababu unajua ukiwa unampenda mtu uoni machafu yake. Uoni machafu yake. Lakini ndo naanza kuona. Mimi nilikuwa vitu vingine navipuuzia. Mimi nilikuwa nafanya vitu vizuri kwa Zari, but I wasn't receiving anything back. Mimi I could praise her, I could post her, mpaka watu wengi wananiambia, oh, you're posting Zari, mbona hakupost? Lakini nilikuwa napuuzia. Oh, unamfanya hivi Zari, mbona hafanyi hivi? Napuuzia. Unafanya hivi, mbona napuuzia. Lakini bado nilikuwa naona
Is that supposed to take how many 10 milligram? 10 mil?
napuuzia. Lakini mimi naona ni rafiki yangu.
Rosie say, ah, yeah, let's be doing your no be small thing like
Ni rafiki yangu. No, kumbe mimi
because when I reach house,
nilikuwa wrong. I thought Zari was my friend. Zari was not my friend.
Na 2 a.m. Now you register for gym. 2 a.m.
Zari was not my friend.
Exactly.
Zari was just hivi. Zari ni mtu ambaye sijui nikwambie, unaona kama mtu anakunyonya damu. Zari ni mtu ambaye anakunyonya damu. Zari ni mnyonya damu. Zari is someone who wants to take, not to give. Zari ni chuma ulete.
Ah, these people that them wine waste.
Zari ni chuma ulete. If Zari said she doesn't care about her fans, and you people are here defending someone who does not care about her fans, then ina maana you guys hata siwaelewi.
The one I need. Stand my own. Stand up.
I don't understand.
Someone says, "I don't care about fans," like you don't care about fans. Na nyie ndo mafans wa Zari. Pinda tips. Nyie ndo mafans wa Zari. Kweli mimi nilikuwa team Zari, ndugu yangu. I'm a victim wa Zari. Mimi nimetukanwa sana. Nimetukanwa sana kuhusu huyu mwanamke. But I gave a lot which I did not get anything from her.
Since then, I not talk anything against you at all.
I didn't get anything from her. Nyie endeleeni kumdefend. But you know, kulikuwa na mati hivi, kulikuwa na mateam Zari kibao. Wako wapi? Kulikuwa na watu kibao, wako wapi?
You fit drink or you want drink?
Ah, mimi nilibaki peke yangu ndo naye mposti Zari. Yani I was the only one naye mposti Zari.
Drink, drink. Because in the next 5 minutes.
I was the only one. Na nilikuwa sijui kama anaweza kunifanyia hivyo. Alichokifanya ni kibaya.
You follow this 8 minutes.
Alichokifanya ni kibaya.
You go do okay.
Pesa anyway, pesa Zari umelipwa, hoteli umelala vizuri na bwanako, umetua, umeenda kokote, hata kama umepelekwa sijui kwenye Uber, umepandishwa Uber, Uber inalipiwa.
I no go fit waka for road.
Uber inalipiwa. Kutoka London kwenda Birmingham kwa Uber is not a joke, my friend. Please.
Sorry, my love.
Please. Kutoka Birmingham kwenda London kwa Uber, Uber is very expensive. Kwa hiyo kama wewe unahisi eti kumpandisha Zari Uber is something nani, Zari hajapanda Uber. Lakini alafu sasa the reason to why Zari alitakiwa kupanda Uber ni kwamba Zari alienda kufanya mashopping, akawa na luggage nyingi, gari ambayo ilitakiwa kumbeba zikawa haziingii vitu. Victor mpaka akawa ana cancel sasa safari, tunamsubiri Zari for almost 2 hours tuondoke, Zari hatokei. Umeona, Zari hatokei. Kwa hiyo Zari mwenyewe ni mtu ambaye alikuwa anataka kila mtu to bend low for her, kila mtu abebwe, kila mtu amuombe, kila mtu afanye nini. Yes, tulimuomba. Yes, tuli bend low, but she didn't do anything.
I saw this guy. This guy come.
Oh, okay.
This guy.
Mimi sina hela, lakini mimi nimeweza kuwasponsor wanamuziki wa kutoka Tanzania kuja UK kwa hela hiyo hiyo ambayo mnasema sina, na kweli sina, lakini hicho hicho kidogo ambacho nakipata nagawana na Watanzania ambao naona wanatumia kweli, wanatumia nguvu zao kuimba na kufika sehemu. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba yani tutumie hicho kidogo wote kuinuana, and that is what I do.
You ever watch this thing?
Zari using Uber in the UK is not a problem.
This na season 2.
Zari using Uber in the UK is not a problem.
Yeah, really interested.
Kwani mtu akija kutoka UK akakodi gari, is it a problem? Kwani Uber si ni kama imekodiwa? So what is the problem with Uber? Uber ni gari, ni magari kama ya kawaida, it's just a name.
Now so they cast him.
So what is the problem?
She be so pompous.
What is the problem?
Full of herself.
Wewe kama unaona nakuchosha, you don't have to listen to me.
She cast sense.
You don't have to. Kitu kingine ambacho mi nataka niwakumbushe Watanzania, sisi Watanzania hatupendi kusapotiana.
But she very pompous.
Huyu alichokifanya amemfanyia Mtanzania mwenzenu,
She not pompous.
bado mko kwa huyo Mganda. I'm not saying muwe kwenye upande wangu, I can't blame you because mi mwenyewe nilikuwaga hivyo.
This was the first show.
Mbutananga niligombana naye kwa sababu Mbutananga alimsapoti sana Zari, baadaye Zari akamdisrespect.
Show was good. I called this guy. The guy one
Alivyomdisrespect Mbutananga akachukia, akaanza kumexpose.
soccer player.
Mimi nilikosana sana na Mbutananga for that, lakini nimeongea na Mbutananga mimi nikamuomba msamaha, nikamwambia Mbutananga, shoga yangu, kile ulichokipata kwa Zari Nimekipata leo. Na mimi nikiwaambia simu ambazo nimepokea za kunicheka kwamba tulikwambia Lady Naa, Zari sio mtu.
The makeup was good, but the eyebrow,
Okay.
Na that big girl show the video.
Amezaa na Mtanzania, kwani yeye peke yake ndo amezaa na Mtanzania?
This is another celebrity for Very nice
Atuache. Atuache.
Very good art. Art, yeah.
Mimi hapa simuongelei msanii yoyote, ndio maana hata hayo maswali yenu mnayojibu kuhusu wasanii wangu wengine siwajibu. Because hii interview, hii live sio live ya msanii yoyote. Na ndio maana huoni nikimtaja msanii mwingine. Wasanii kila mtu independent. Kila mtu amekuja kwa ndege yake. Kila mtu amekuja kwa tiketi yake. Kila mtu amekuja kivyake. Kwa hiyo please.